Rapper Sean Diddy Combs alikamatwa mjini Manhattan siku ya Jumatatu jioni baada ya kufunguliwa mashtaka na mahakama kuu kwa ulaghai na ulanguzi wa kingono, ambapo miezi kadhaa baada ya nguli huyo wa muziki kukumbwa na msururu wa kesi za unyanyasaji wa kijinsia ambayo yote alikuja kuyakanusha. Sasa katika hali isiyo ya kawaida, msanii Usher Raymond ameweza kufuta tweets zake zote katika ukurasa wake wa X, na hii ni baada ya video inayomwonyesha Usher alipokuwa mtoto wa miaka 13 tu akiwa na Diddy. So huenda Usher akawa anahusika katika kesi hizi zinazomkabili Diddy kwa namna moja au nyingine kutokana na ukaribu wake wa hapo zamani. Kulingana na maoni ya Matt Wallace kutokea katika mtandao wa X, yeye anadai kuwa Usher alikuwa chini ya uangalizi wa Diddy alipokuwa na miaka 14 tu. Lakini pia Usher anaelezea kuwa alikuwa anaona matumizi mabaya ya madawa na vitendo vingine vya kiovu nyumbani kwa Diddy, jambo lililopelekea Diddy kumlazimisha Usher kushiriki katika biashara haramu ili asiwe na uwezo wa kwenda polisi na kumshtaki. Na kwa upande mwingine, huenda kesi hii ya Diddy ikaondoka na wasanii wengi sana Marekani. Huenda umekuwa ukijiuliza sasa huyu Diddy amekuwa akihusishwa na kesi gani? Sasa kaa na mimi uweze kusikia kesi ambazo Diddy ameweza kuhusishwa nayo. Kesi ya kwanza ni kesi ya mpenzi wake wa zamani Cassie Ventura, ambapo tarehe 16 Novemba Cassie Ventura alifungua kesi dhidi ya Combs au Diddy akidai kuwa alimbaka mwaka 2018 na kumnyanyasa kimwili, huku madai ya Diddy ni kuwa asipofanya hivyo maisha yake binafsi na ya kitaaluma yatakuwa hatarini. Kesi ya pili ilikuwa ni Novemba 23 ambapo mtu mmoja ambaye jina lake halikujulikana alimshutumu Diddy na Aaron Hall ambaye huyu ni mwimbaji na mtunzi wa nyimbo kwa kumnyanyasa kijinsia yeye pamoja na rafiki yake mwaka 1990. Pia Novemba 23 mwanamke aitwaye Joy Dickerson Neal anadai katika kesi ya Combs kuwa alitumia dawa za kulevya kumnyanyasa kingono na kisha kurekodi tukio hilo kwa siri alipokuwa mwanafunzi wa chuo mwaka 1991. Pia Disemba 6 mwaka 2003, Diddy alikumbana na kesi nyingine ya unyanyasaji wa kijinsia mwezi Disemba, ambapo mwanamke mmoja akimshutumu rapa huyo kwa kutumia dawa za kulevya na kushiriki katika kumnyanyasa kingono mshtakiwa huyo alipokuwa na umri wa miaka 17 tu. Pia Februari 26, mtayarishaji wa muziki Rodney au Lil Rod Jones alimshtaki rapa huyu mjini New York kwa kosa la unyanyasaji wa kingono. Lakini kesi nyingine ni kesi ya mwanamitindo Crystal McKinney ambayo hii kesi ilikuwa ni ya Mei 22 mwaka 2003. Aliweza kuwasilisha kesi hii katika mahakama ya shirikisho huko Manhattan akimtuhumu rapa huyo kwa kutumia dawa za kulevya na kumnyanyasa kingono katika studio yake ya kurekodia huko New York mwaka 2003. Mei 24, Plaintiff April Rampos anamshutumu Combs katika kesi iliyowasilishwa mjini New York siku ya Alhamis ya unyanyasaji wa kijinsia juu ya matukio manne ya kuogofya kati ya miaka 1995 na 2001, ikiwa ni pamoja na matukio matatu ya ubakaji. Hatujamaliza. Septemba 16 mwaka huu, Combs aliweza kukamatwa huko Manhattan baada ya kufunguliwa mashtaka na mahakama kuu. Hizo ni baadhi ya kesi ambazo zinamkabili rapper Sean Combs, ambapo haifahamiki kama kuna waathirika wengine ambao walinyanyaswa na rapa huyo na bado hawajajitokeza. Muda ndio ambao utaongea. Imeandaliwa nami Elvis Lyamuya kutokea hapa New Era Digital. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.